Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na hii ni stori kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba. Mshtakiwa wa kwanza Sadikiel Meta mwenye umri wa miaka 71 aliyekabiliwa na kesi ya biashara haramu ya kusafirisha binadamu ikiwemo kutumikisha walemavu amefariki dunia. Mzee Sadikiel na wenzake 14 walifikishwa kwa mara ya kwanza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Januari 13 ya mwaka huu 2021 wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 41 ikiwemo kutumikisha walemavu. Taarifa ya kifo cha mshtakiwa huyo imetolewa leo na wakili wa utetezi Robert Langeni mbele ya hakimu mkazi mkuu Kassian Matembele wakati kesi hiyo ilipoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili huyo amedai ya kwamba mshtakiwa Meta aliugua akiwa gerezani na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Temeke kwa matibabu, lakini Januari 28 ya mwaka huu 2021 akafariki dunia. Ameeleza kwamba mahakamani hapo kuwa mshtakiwa Meta alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na tayari mazishi yalishafanyika wiki iliyopita mkoani Moshi, Kilimanjaro. Upande wa wakili wa serikali Kija Luzungana ameieleza mahakama hiyo ya kwamba kesi hiyo iliitishwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Hakimu Matembele baada ya kusikiliza hoja na taarifa hiyo ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 23 mwaka huu 2021 kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, kesi hii leo imeendeshwa kwa mfumo wa digitali, yaani kwa njia ya video, ambapo washtakiwa wote wapo katika gereza la Segerea. Washtakiwa waliobaki katika kesi hiyo baada ya kifo cha mzee Meta ni Yusuf Mohamedi mwenye umri wa miaka 35, Yusuf Magadu mwenye umri wa miaka 20, Emmanuel Salu mwenye umri wa miaka 20, Gogadi Mayenga mwenye umri wa miaka 18, Samson Taruse mwenye umri wa miaka 26, Hussein John mwenye umri wa miaka 18, Zakaria Paul mwenye umri wa miaka 18, Doto Shigula mwenye umri wa miaka 19, Petro Simon mwenye umri wa miaka 21, Emmanuel Saani mwenye umri wa miaka 38, Joseph Matias mwenye umri wa miaka 20, Masanja Paul mwenye umri wa miaka 21, Aminieli Sangu mwenye umri wa miaka 19 pamoja na Emmanuel Lusinge. Miongoni mwa mashtaka aliyokuwa akimkabili marehemu Meta, inadaiwa ya kwamba alishindwa kulipa kodi ya thamani ya shilingi milioni 31 kwa mamlaka ya mapato Tanzania, yani TRA. Pia mshtakiwa huyo anadaiwa ya kwamba alisababishia serikali hasara ya zaidi ya shilingi milioni 31.